Mwivi akija ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu akija ni kwa ajili ya kuwa na uzima, tena kuwa nao tele, sio uzima ili mradi, tele. Maisha ulionayo kuna aliyekuja kwako. Kuna watu mwivi amewajia, ameiba, amechinja, ameharibu. Ameiba ndoa yako, amechinja ndoa yako, ameharibu ndoa yako. Ameiba kazi yako, amechinja kazi yako, ameharibu kazi yako. Ameiba uzao wako, amechinja uzao wako, ameua uzao wako. Kuna watu mwivi amewajia. Mwivi anaweza kuwa mchawi, ikawa mapepo, wakawa shirikina, kawa nguvu ya giza. Nani amekuja kwako? Lakini Yesu akija utashangaa. Biashara, ulikuwa na biashara unapokea biashara. Ulikuwa na watoto unapokea watoto. Ulikuwa na kazi unapokea kazi. Ulikuwa na ndoa unapokea ndoa. Ulikuwa na afya njema unapokea afya njema. Ulikuwa na heshima, una cheo unapokea cheo. Ulikuwa na fedha unapokea fedha. Jua hapo Kristo kaja. Sijajua mpendwa mtazamaji unanitazama, amekuja Kristo kwako au amekuja mwivi?